Naziona meseji zenu, wengi wanauliza JR, sasa chanzo cha kifo chake kilikuwa ni nini? Imebaki kama ngano, imebaki kama misery, ni kitu ambacho kila mtu hawezi akawa na maelezo ambayo yamenyooka.
Yamenyooka, kwa sababu kwanza hakufia Tanzania, alifia South Africa, alikuwa kwenye mitikasi yake.
Yani of course.
Kujua haraka haraka kitu gani hasa ambacho kilipelekea kifo chake kutokea inakuwa ngumu kidogo washikaji zetu Gen Z. Online nipo na CHIDI BENZ. Brother, ni aje?
Chuma.
Salama, mambo vipi?
Poa sana ise, mitaa ya wapi saa hii?
Ah, tuko tunatembea tembea huko tunafanya mazoezi.
Safi, mtu wa maana. Leo ni kumbukizi ya kifo cha Albert Mangwair. Ni miaka 13 imepita tangu atutoke. Tumekuwa tukimzungumzia mazuri mengi sana Albert Mangwair ambayo ameyafanya, lakini vile ambavyo alikuwa mbadi kwenye freestyle na vitu vingine kama hivyo hapo.
Najua.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimtaja Ngwea kwenye freestyle, unatajwa pia na wewe. Nataka tutafika hapo, lakini natamani kufahamu kutoka kwako ni kwa namna gani mlikutana na Ngwea na alikuwa ni mtu aina gani kwa upande wako?
Ah, nilikutana na Mangwair muda kidogo, muda ni kabla mimi sijakuwa na mimi ninajulikana julikana hivyo, nikutana naye, lakini mtu ambaye akikuangalia anajua huyu msanii mkali, mnaongea, mnapiga story, hana maneno, hana tatizo, sio mgomvi Ngwea, sio nani, hana mieusho mieusho, hana unafiki, yani ni very clean guy. Kwa hiyo tulikutana, tukaja tukafanya ngoma enzi hizo ambazo mimi sina ngoma yani ambazo inapigwa na nini, yeye tayari na geto langu, tukashiriki ile freestyle na ni mzuri sana kwenye ku freestyle, na bado tukafanya ngoma yetu yetu Wakati Ndio Huu, alitengeneza producer Lindu, tukaipiga pale nyumbani magorofani. Nakumbuka bwana bwana, nipe kofia bwana, nikampa kofia ya jeshi, alikuja nayo washikaji zangu. Kwa hiyo yani tumefurahi, tunaandika pamoja, tunakaa tunaandika, bwana rekebisha hii, rekebisha, hii toa, toa hii, toa hii, toa hii miusho, toa hii, andika hii. Ndiko hiyo ni msanii mzuri na tukutana muda mrefu sana kabla mimi sijakuwa famous, sijajulikana yani. Kwa hiyo ni respect sana kwake. Yeah.
Alright, umegusia kwamba alikuwa ni mshikaji ambaye akikutana na wewe anajua kabisa kwamba wewe ni msanii mkali.
Yeah.
Natamani kufahamu ni wasanii gani wakali ambao Ngwea alikuwa anawazungumza sana kipindi mkiwa mmekaa mnapiga zenu story na mambo mengine kama hayo.
Ngwea mtu mmoja hivi ya kwanza azungumziaji msanii. Yaani utapokutana naye ndio mtazungumza, lakini sio mmekaa hapa kwambia Chidi yule fulani hivi azungumziaji msanii. Wewe ukutana naye anakuletea tu wewe michenguo wewe kama wewe tu. Headbanger vipi, King Kong na vile yani yeye wewe na yeye. Sijawahi kusikia Ngwea nimekaa naye. Alikuwa anasema anataka tu, mimi akasema mimi na wewe nataka tufanye album ambayo inaitwa World War 3. Hiyo alikuwa anairudia, kairudia kama mara 70. Tukutana leo club, tukutana leo mtaani, tukutana leo huko bwana, ile World War 3 vipi? Kwa sababu nilikuwa nimerekodi na unajua nimerekodi na nyimbo nyingi sana tofauti na watu wakujua. Mimi nimerekodi na Ngwea nyimbo nyingi, sio tu hiyo verse ile, sio wakati ndio ule, yani nimefanya ngoma nyingi sana na Ngwea nyingi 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 ambazo sisi tunazijua tumefanya.
Okay.
Kwa hiyo anaambia vipi ile World War 3, yani vita ya dunia ya tatu.
Ya tatu eh.
Naambia bana, tunaendelea, ambaye basi twende kesho Tongwe. Au twende wapi kesho, tukapiga wapi? Twende kwa majani. Ambaye twende wapi? Naambia bana, hiyo tuna fresh waves tutapanga. Oh, naambia fresh. Kwa hiyo hakuwa mtu anamzungumzia mtu kiukweli. Hakuwa, sijawahi kumsikia Ngwea anamwongelea msanii yoyote, sijawahi.
Alright. Nini kilikwamisha World War 3 kutokea? Kwa sababu ni kitu ambacho kingekuwa kikubwa sana.
Yeah, World War 3 nafikiri baadaye Ngwea kawa kidogo mambo mawili matatu, alafu ikatokea na mimi pia bahati mbaya na mimi ikawa mambo mawili matatu. Kwa hiyo ikakuwa kukutana ni mara moja moja sana, na mkikutana tu mnapiga story na nini na nini na nini na nini, mnaongea, mnapanga, mnaplani, mnaandika, mnaishia nusu, mnaenda studio, mnafanya verse, mnaacha chorus itamalizia. Zipo sehemu mimi nazijua ambazo tumeweka, ambazo mnajua hapa tulifanya verse, hapa tukaweka chorus, hapa tuliweka chorus, mimi nikafanya verse au Alberto, yani vitu, yani kuna muda fulani ulitukuta wote wawili kwa pamoja ambao ulikuwa sio upepo mzuri, kwa hiyo ndio maana ikachelewa kufanyika, lakini ngoma zipo ambazo mimi nikisema niamue kusanya zipo.
Una plani sasa hata ya kuiachia pengine kwa ajili ya kumuenzi ama kuenzi wazo la mshikaji wako, kwa sababu lilikuwa ni wazo zuri sana?
Wazo lake mimi ndo alikuwa ananiambia kila siku ya, na plan na plan, lakini sasa mimi unajua sasa hivi na mimi pia na plan na mimi kidogo na mimi na mambo yangu pia kidogo hapa kati, alafu nikikaa sawa hapa ya na plan Mimi ndo mtu nayefikiria kuhusu Ngwea nahisi kuliko hata wao wanaofikiria wanafikiria kuhusu Ngwea.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yes, kwa hiyo ni kitu ambacho nakifikiria nikipata uwezo. Unajua sasa hivi lazima uwe na uwezo, hata ikiwa ni vipi, kila uwe na uwezo fulani wa ruti safari moja mbili tatu ndo ukamilishe. Kwa hiyo mimi kwa respect yake nitafanya na bado nitafanya vitu vingi tu mpaka mimi pia nitapoungana naye hapo kwa.
Alright. Sa wakati mnashindanishwa kwenye masuala mazima ya freestyle, natamani kupata hiyo moment ilikuwa inakuwaje? Na Ngwea alikuwa anatangazwa kama mshindi mara kadhaa. Natamani pia kufahamu mapokezi yake yalikuwaje.
No, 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 no. Kuna kitu ambacho watu wanachanganya. Kuna watu ambao wana mapenzi binafsi na Simba, afu kuna watu wana mapenzi binafsi na Yanga. Sasa saa zingine msichanganye. Kwa ukweli mimi namkubali Ngwea sana mpaka sasa hivi ambao amelala sana, ni mkali kuliko mimi. Yaani Ngwea mimi kwa mimi ninapojijua uwezo wangu uliokuwa nao, Ngwea ni mkali kuliko mimi kwenye pati zote. Yaani bado Ngwea mbali ya freestyle anaweza akaandika sana mziki, akaelezea mada vizuri, akakaa kwenye piki, akakaa kwenye biti, yani mkali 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 mkali. Naomba hiyo watu waelewe. Yani sijawahi kumfikia. Yani nafikiri mimi ni kati ya watu ambao pia nawaangalia. Lakini kwa hizo freestyle ambazo tumefanyishwa, mimi natamani niwaambie watu, sio kwamba mimi labda ni wa mkali, hakuna mtu kai kuwa mshindi. Eti hakuna. Ilikuwa na hawa hapana, hawa nini, hawa leo double zawadi tunapewa pamoja. Sijui ni nini, Kioda na Mikioda na Kioda. Bwana hawa wamegongana, hawa wamegongana. Lakini simaanishi eti mimi mkali kuliko Ngwea. Mimi najua Ngwea ni mkali, naomba niweke hii sahihi kwa sababu nishawahi kuongea nikaona watu, oh, unajua, oh, wewe Ngwea, no, no, no. Hata mimi nasema, yani mimi mwenyewe ni shabiki vile vile. Ngwea ni mkali sana sana. Na sio freestyle tu, anaweza kuandika muziki, anaweza akarekodi vizuri, anaweza akakaa vizuri, akaeleza. Yani Ngwea ni mkali sana sana. Lakini katika hizo ma freestyle yao walikuwa watuwekea, hakuna hata mtu alikuwa siku ni mimi binafsi, mimi mzima mwenzangu kaenda, hakuna siku itangazwa eti mshindi ni Albert Mangwea, hakuna hiyo.
Okay.
Hawa wamefanana, hawa wamefungana, hawa hivi. Na nafikiri watu walikuwa wajaribu kuona kubalance, kwa sababu Ngwea tayari kwa ni Ngwea na ana ngoma. Mimi kumbukeni, nilikuwa sijulikani. Hawa wananchi, hawa wasanii, hawa nani, wasiseme vitu vitu tu. Mimi nilikuwa sijulikani. Mimi natokea ambako sijulikani. Wasanii wamenikutia juu kwa juu, mimi nashindanishwa na Albert Mangwea. Mbona walikuwa washindanishwa wao na yule ni mtu hatari? Nilikuwa sijulikani, nilikuwa sina wimbo, sio star. Watu wanikutia kwenye show, wanaona huyu ajitahidi. Okay, Ngwea mkali sawa. Lakini huyu jamaa ajitahidi, hatumjui kwa sababu si umenielewa nilichokiongea?
Oh yes.
Hatumjui huyu jamaa, tena freestyle anaongea na mchana anashindana huyu jamaa. Nani mwingine anashindana naye? Tuongee ukweli, nani anashindana na huyu jamaa? Hakuna. Huyu bwana ni anashindana na huyu jamaa, mkali pia naye basi. Kwa hiyo watu wasema bwana hao wamefungamana. Lakini haimaanishi eti mimi najiona eti mkali kuliko Ngwea. No. Ni sawa mtu useme mkali kuliko Professor J. Hapana, haiwezekani. Mimi mwenyewe ni shabiki wa Ngwea, ni mkali, lakini mimi alikuwa hajawahi kutangazwa mshindi yeye, afu eti mimi kanishinda, mimi wa pili. Hajawahi kutangazwa hivyo. Lakini mimi ningetamani ningekuwa judge ningesema mshindi yeye.
Sasa nimekuelewa sana Chidi.
Sijui kama nimeeleweka.
Chidi, nataka uniambie kitu kuhusiana na Spidi 120.
Yeah.
Kuna story kipindi ile ngoma inatoka kwamba wewe uliifanya ile kazi na Mwanaongwea kwa ajili ya kuboost career yake kwa sababu ilikuwa inaonekana kama alikuwa na struggle kidogo.
Yes, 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 yes. Yes, yes, yes.
Ipoje hiyo?
Yeah, alinifuata Tipo brother yetu Zizu, nilikuwa naye juzi, respect kwake. Akaja nyumbani kwangu, nakumbuka tunaongea umeme katika kwanza. Unajua nchi yetu.
Ndio.
Vipi na bwana, nataka ukagoea bwana hapa kidogo katikati kidogo kuteleza. Ambaye so na wewe sasa hivi ndio kitu na wewe mimi ndugu yangu bwana, au vipi mdogo wangu bwana, nikamwambia mimi namsimamia Ngwea nao. Umeelewa bwana? Ambaye okay. Kama sasa nilikuwa naomba ukafanye ngoma umwekee tu verse hivi, umeona? Ukimwekea verse anataka tu tumboost aje, which watu wengi pia wajuagi hilo. Ndio maana kwamba saa zingine wananchi pia midomo yao wanaongea sana, wajue hata na sisi tukitaka kuongea tutaongea kwenye kila shimo ulikuwa nalo kwenye mwili, unajua. Kwa hiyo yes, so, na nikatoka pale siku hiyo hiyo nikapelekwa Ubungo, nafikiri maeneo ya Makochali, shahidi Makochali sana najua.
Ndio.
Yeye alipiga ule Joff Masters na wanasema pia aliiba ile beat zilikuwa Wiz Khalifa, na nimeambiwa juzi tu hapa, lakini mimi nirekodiwa na Makochali, mimi nilikuwa simjui Makochali.
Nimemjulia pale kwenye meshi nini, kiukweli ukweli. Bwana Makochari bwana hapa bwana, respect respect brother, vipi?
Sasa.
Poa poa poa, vipi fresh bwana, tutie humu. Kama nifinyie verse zake nisimsikie, ndio nikafanya ile verse. Na mimi kweli pale kidogo alhamdulillah nilikuwa Mwenyezi Mungu kidogo alikuwa aliniongezea ongezea kwenye mafungu yangu. Kwa hiyo nikasema mimi noma, kwa sababu na respect Ngwea, anajua ni noma, ni mkali. Mimi sihitaji kumtoa Ngwea, hapana. Mimi nahitaji kuweka tu kamchango kidogo kwenye ngoma ya Ngwea, kwa sababu sioni kama anahitaji msaada. Na nikaenda nikaweka. Makocha ndio alifanya ile vocal, alikuwa yuko kama Kawa Record. Mitaa bongo bongo pale ilikuwa.
Yeah.
Kaenda mimi nikamwekea, yeah, na tukafanya na video na nini fresh, tukashoot kila kitu na Ngwea, ngoma ikaenda na ile beat kumbe imeibwa. Marehemu pia Geoff Masters nasikia alichukua ile. Kwa hiyo yes, hivyo nilifanya kweli. Nilifanya, yeah.
Sasa na kitu ambacho ningetaka kujua, wakati Mangwea anafariki, wewe zile taarifa ulizipokeaje? Kwa sababu tuna miaka 13 sasa, lakini momenti yako kwenye hicho kipindi Chidi, ulihisi nini? Yaani ulitazama vipi game?
Jana yake Mangwea kafa, tuseme kama leo, jana yake tulipishana kidogo, alinichengua kidogo pale, kulikuwa Benjamin Mkapa pale juu. Nikamkimbiza kimbiza hivi kiukweli, yani ndio mkitaka story hiyo, nikamkimbiza kimbiza afu baadaye chini akakimbia kimbia akapotea, nikakuwa namtafuta namkimbiza, yani namtafuta, yani mama tuongee tu, mama wewe vipi kwamba umenichengua? Alafu kesho yake nafikiri kumbe ndo nasafiri. Ya, na kesho kutwa yake ndo amefariki, ameanguka yeye na M to the P. Kwa hiyo mimi nikaja kufuatwa kabisa. Mimi kwanza nilikuwa naogopa, nilikuwa naona hii sijui kanichengua vipi msiba na nikafuatwa. Siwezi kuwataja walionifuata, lakini hao walinifuata wakaniambia twende Morogoro, twende. Na mimi ndo wa kwanza, mimi ndo wa kwanza kwenda pale. My brother P Funk yuko pembeni, Shetta yuko pembeni, watu pale, nikamwambia mimi wa kwanza, nikamwambia nenda wewe kwanza. Mimi ndo wa kwanza kumuona Albert kwenye kalala pale, wa kwanza, akaniambia nenda wewe kwanza. Mimi baada ya kwenda nikarudi, watu wakaanza kwenda, lakini mimi ndo nimeenda wa kwanza. Nakumbuka ya Morogoro uwanjani pale. Yeah. Yeah.
Unahisi kwa nini familia na wadau walikuruhusu wewe uende wa kwanza kumwona marehemu Albert Mangwea mshikaji wako?
Sijui kama familia, lakini kwa pale uwanjani ilikuwa sana na watu wale wanaomjua wote. Sasa sina uhakika kwenye familia, siwezi kuiongelea, bali mimi kweli ndo nimeenda wa kwanza, nimemwangalia kwa sababu kuna love ambayo mimi ninayo na watu wanaojua wanajua Chidi na love hiyo na Albert vibaya sana, yani vibaya sana, na love kabisa naye sana, yani sana sana. Ana love na watu wengi kwa sababu amefanya ngoma na watu wengi, kaimba na watu wengi, lakini mimi kuna love ambayo mimi ninayo, kuna maisha ambayo tulikuwa tunakutana, tunakaa, tunaongea kama hivyo bwana, we'll do a three, we'll do a three, we'll do a three, na bwana yeye inamalizika hiyo. Kwa hiyo yeah, nafikiri watu waliona tu hivyo, sema Chidi na mnaenda kwanza, wewe kwanza. Yeah, na ni love hiyo tu.
Hivi heshima ambayo Ngwea anapatiwa na kiwanda cha Bongo Flava kwa ujumla, unadhani angekuwa hai angepatiwa hiyo heshima? Maana huwa nawaona baadhi ya legends wanalalamika ambao bado wako hai kwamba kuna namna hawako treated vizuri.
Naona mbona hata heshima yenyewe hapewi. Kiukweli ukweli mimi naona hivyo. Ukiniuliza hivyo mimi naona heshima hiyo hapewi. Kama hivi si ikifika miaka yake ndio mnapiga simu mnatuuliza nini, lakini Ngwea itakiwa ni mtu ambaye kila siku kila siku kila siku kila siku watu tofauti tofauti wanafanya hili na hili na lile. Lakini sasa binadamu ukishaenda unajua umeenda. Lakini mimi naona hapewi. Sioni watu wakisema bwana tumeenda kwao kule, tumefanya hivi kwa Maza, tumefanya hivi labda, tumetoa hiki, tumeweka hivi, tumetengeneza picha moja kubwa sana, tumelibandika hapa maredio, labda ni mwana radio fulani, watu mlangoni ukifunga na muona Albert pale. Lakini sasa ukiangalia kwa uhalisi wamekufa watu wengi sana, unajua. Kwa hiyo na wote wana heshima na wote wana respect. Bado kuna Ebo kaenda, bado kuna Complex kaenda, bado kuna, yani watu wengi wameenda. Kwa hiyo sio mbaya sana, cha msingi kuombeana dua na kukumbukana kama hivi. Kuhusu mambo ya heshima, heshima sio sawa, lazima sio lazima mpaka mtu aiseme, sio lazima mpaka mtu aongee. Heshima ipo ndani kwa mtu, na wewe yule ndani mwa mtu yule ndo dua zake ndo zinaenda kuliko na yule anayesema sema kama anataka andae show, sio fanye hivi fanye hivi. No, heshima ni ndani ya mtu anayemjua Mangwea. Ukimfikiria haya jamaa Mangwea kwa nuksi bwana, Mangwea kwa mkali, basi natosha, na yeye anafurahi, ana smile huko alipo.
Hivi unaweza ukatuambia alikuchengua nini mara yenu ya mwisho, kama utakuwa huru kuzungumza?
Sasa siwezi kuzungumzia kuchengua, ile ilikuwa ni kati ya namna kuonesha nilikuwa naye jana usiku ndo aliondoka. Kuchengua siwezi kuongelea. Akuchengua alikuwa ananitania.
Alikuwa anakuja ananitania tania kila saa, anipiga piga masingi nini. Ngwea ni mtu wa hivyo, aligombanagi kwanza. Yaani ukigomba agombanagi. Ukigombana Ngwea watu wanakushangaa kichizi. Agombanagi yule jamaa.
Da. Bana Chidi, asante sana kwa time yako, my brother. Najua una project zako, tafadhali sana kwa swala lolote lile tuguse kakaangu.
Asante sana.